Ni muhali kusema kwamba serikali hii imekazania maendeleo ya vitu na kusahau maendeleo ya watu. Imefanya vyote viwili, lakini maendeleo ya vitu yaliyofanyika yamefanyika kwa sababu hizo ndio nyenzo za kuharakisha na kuyafanya maendeleo ya watu yawe endelevu. Kwa sababu ili maendeleo yawe endelevu ni lazima pawe na umeme wa kutosha, watu wawe na afya, watu waweze kusafiri na kusafirisha bidhaa. Lakini wakati huu wa serikali iongeze mapato zaidi nje ya wigo wa kodi peke yake, iwe na mapato aina nyingine. Na tumeshuhudia baada ya majadiliano ya mikataba ya madini, sasa serikali imeongeza wigo wa kupata mapato mengine kutoka kwenye madini nje ya kodi tu kama ilivyozoeleka. Na kwa hiyo kikao hiki kimekuwa ni kikao kizuri sana, na mabalozi wa Afrika wamemwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa letu, wakisema kwamba Nyerere ni baba wa taifa wa Afrika na ameifanyia Afrika mambo makubwa sana.
Tujivunie nchi zetu, tuwe wazalendo na tuone kama zaidi tunaweza kushikana kama Waafrika hasa katika mambo ya si tu maendeleo katika nchi, lakini ni vipi tunaweza hasa kuchukua huu mpangilio mzima wa Afrika kuja pamoja kuhusu mambo ya maendeleo na uwekezaji, yakisukuma sana na undugu wa Afrika ambao umetoka mbali sana.